Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kuendeleza kueleza njia za kuwafanya watoto wetu wawe na malezi mema, ni wakati mke wako ana mimba au wakati mama wewe una mimba, uzidishe kuomba dua kile ambacho kwamba kiliomo ndani ya tumbo lako, au uzidishe kuomba dua kile ambacho kiliomo ndani ya tumbo la mke wako kizaliwe kiwe ni kizazi kema. Na hili ndilo jambo ambalo kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu walikuwa wakiomba. Ukimwangalia Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wasalam, fahabli min ladunka waliya waj'alhu rabbi radhiya, akiomba kizazi ambacho kimo ndani ya tumbo, ambao kizazi ambacho kwamba atakachoruzukiwa kiwe ni kizazi ambacho kwamba chenye na maslahi ya dini na maslahi yenye kufungamana na dini, maslahi ambayo kwamba hakitakuwa na kasoro katika mambo ya dini, tofauti na sisi tuomba mambo ya dunia. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan rahmatan, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a, rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Hizi ni dua ambazo kwamba zimeombwa na watu wema, zimeombwa na watu kizazi chao kiwe ni kema. Ni maana na kwamba sisi watu kama hawa wema twafaa tuwaigize mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na watu ambao kwamba ni wema kwa jumla, ili tuwe ni wenye kupata vizazi ambavyo kwamba vitakuja kuwa ni vyema, ili jicho lako liwe lenye kutulia. Waonaje mwanao akiwa ni mwema, akizaliwa ni mwema, watu waseme angalia mtoto wa fulani mashallah ni mwema, utasikiaje kwenye moyo wako? Utasikia raha. Tofauti na mwana akiwa ni jambazi, mwana akiwa ni muuaji, waambiwa mwana wa fulani ni muuaji, mwana wa fulani jambazi, utashikwa na mapresha na magonjwa ya sukari, kwa sababu ni sifa ambayo kwamba kwa mwanadamu haipendezi. Kinachopendeza ni sifa njema. Sasa ile sifa njema ambayo kwamba ya mtoto wako utakaoipenda, anza wewe kumwombea dua ambayo kwamba zilizo njema wakati yuko kwenye tumbo la mamake. Mwenyezi Mungu akujalie kizazi chema. Allahumma ja'alni dhurriyatan saliha, Allahumma hassin nasli. Ndio dua ambazo kwamba zafaa kuombwa ili kizazi kiwe ni kema. Na ukijua dua ya mzazi ni dua ambayo kwamba makbul. Leo tumeombewa wazazi watoto wetu dua mbaya na watoto wamekuwa wabaya, mwana kuangamia, mwana kadhaa, mwana kadhaa, zimekuwa zimeathiri kwa watoto wetu. Kwa hivyo tuwaombeeni dua njema wakati watakapozaliwa wawe ni wema, kama vile walivyoomba watu wema, Rabbana hablana min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu dua. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kizazi kema. Mwenyezi Mungu awageuze watoto wetu wawe ni wema. Mwenyezi Mungu atupe ilhamu ya kuwaombea watoto wetu dua ambazo kwamba ni njema, ili wapate kuwa wema na sisi tupate kufaidika kupitia mikono yao. Asallallahu waqatakum ila liqa fa shukran jazila wa salamu alaykum.